Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwako, karibu kwenye maombi ya wafanyakazi.
Just before we can pray for the workers,
Kabla hatujaombea wafanyakazi,
look at this verse here in Isaiah 60, verse 22.
tazama mstari huu kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 22.
A little one shall become 1,000,
Mdogo atakuwa elfu
and a small one a strong nation.
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
I, the Lord, will hasten it in its time.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
This verse shows us
Mstari huu unatuonesha
that everything that is big,
ya kwamba kila kitu ambacho ni kikubwa kilianza kikiwa kidogo.
it starts small. You might be doing a small business.
Unaweza ukawa unafanya biashara ndogo,
You might do having a small position.
unaweza ukawa na cheo kidogo,
You might be having a position at work that is really, really down.
unaweza ukawa na nafasi kazini ambayo iko chini sana,
But God here is making a promise
lakini Mungu hapa anaweka ahadi
that what is small that you have,
kwamba kile kidogo ulicho nacho kinaweza kikawa kikubwa.
it can be big. So it means you have to go and do that small business
Inamaanisha nenda na ufanye ile biashara ndogo na moyo wako wote, weka nguvu yako yote, weka nguvu yako yote,
with all of your heart. Put all your strength. Put all your energy. Because God wants to make it big.
kwa sababu Mungu anataka kuifanya kuwa kubwa.
Work with all your strength.
Fanya kazi kwa nguvu yako yote,
Not doing it for your boss, but doing it for God.
usifanye kwa ajili ya bosi wako, fanya kwa ajili ya Mungu, na Mungu yeye mwenyewe
And God Himself, He will make you to be big.
atakufanya uwe mkubwa.
I want you to go to your business, to your work, holding on this word.
Ninataka uende kazini kwenye biashara ukiwa umeshika neno hili,
Because God is watching every effort you are making.
kwa sababu Mungu anatazama kila jitihada unayoifanya,
And He will make that effort to grow, to become something big.
na ataifanya hiyo jitihada ikue iwe kitu kikubwa.
That's why we are going to pray right now after a short break.
Ndio maana tutaenda kuomba sasa baada ya mapumziko mafupi.
Have your water and be ready.
Maji yako yawe tayari.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Well, we are back now with a moment of prayer.
Tumerudi sasa na wakati wa maombi.
Close your eyes, hold your water, let's pray.
Funga macho yako tuombe.
My God, in the name of Jesus, we pray for all the workers, those who are part of this prayer at this moment. It doesn't matter what part of the region, the continent they are watching from. Let this blessing extend to them, to their, my Lord, small businesses, those who are driving bajajis, those who are driving buses, those who are making a business under the tree next to the road. Let your blessing go there towards them and help them to develop, to grow in their businesses. We pray for the students, my God, who are going to school, even those perhaps they have closed. We ask you that let your blessing be upon them. We rebuke all the evil spirits that it tries to frustrate their plans, to disturb them, to block their ways. They are tied up in the name of Jesus. Get out of the ways of these people and never come back. My Lord, bless the day of these people.
In the name of Jesus, we determine it. Bless the water in their hands when they drink, let them receive your strength. Amen. Your water is blessed. Drink it. Receive the strength right now.
Maji yako yamebarikiwa, kunywa, pokea nguvu sasa hivi.
We have come to the end of the program.
Tumefikia mwisho wa kipindi chetu.
Tomorrow we are going to be back with another one, starting our day with God.
Kesho tutarudi na sehemu nyingine tukianza siku yetu na Mungu.
God bless you. Bye bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291.